How are you? How are you, beautiful people? Manze, this is KYU 24/7 News and guess who tuko nao hapa leo bana. Out of manze wasanii wakali wakali manze hapa KU wamekuja ku grace Mr and Miss Status KU bana. Niko na Muchungaji, niko na Smart Joker, the funniest comedians manze we have around us. Wacha nisiongee mengi, let me give them a chance to speak. Wacha tuanze na Muchungaji. Karibu sana KU.
Asante sana, nashukuru.
Kuna watu labda wakujui, hebu jiintroduce sasa tena majina ID.
Oh, majina ya ID najulikana kama Josephat Muchesia Mutoto. Na maybe kuna watu wanasema ni yeye kweli. E Papa unijaze roho niweze kumushinda shetani. E Papa unijaze roho, leo niko KU Miss and Miss Status. Ndio hiyo.
Kabisa manze. Leo ako KU na haya, tukuje kwa Smart Joker.
Yes. Sasa I am the sweet joking, smooth smiling Smart Joker from Kibra. Lawyer wa Team Mafisi with a personal baby face food psychologist mwenyewe, the kukuologist Muluya mwita kumishianga rokolula itakwe Bushiangala. Ukitaka kufika Bushiangala ni lazima upitie Sigalagala.
Oops. Ah, manze wenyewe ni wanoma sana na you're such a vibe na acha niulize tu, is it your first time kukuja KU?
Yes.
Tuanze na Smart Joker.
KU ni nyumbani, nimekuja huku sana. Hata mi nimesoma KU, Kibra University.
Ni KU. Na mchungaji.
Mimi si mara ya kwanza na si ya pili na si ya tatu.
Na si ya tatu.
Huku we are sisi ni watoto wa KU.
Experience ya KU ukikuja KU ni gani?
Bro, hata sitaki kutoka. Sema fish finger. Hey, wewe unasema nini wewe?
Nimeona joke ya fish finger wasi hajarada but
Wajashika, wajashika. Wajapata.
Hawajapata.
Lakini tunashukuru.
Experience yako kuja KU, Smart Joker.
Imekuwa poa. Watu ni wazuri, kwanza warembo. Mimi siwezi kosa kusifu warembo wa KU. They are very beautiful 100% 365 days of a year.
Yeah.
Yeah. 12 months they are beautiful. Yeah.
Kabisa.
May God bless them.
Kabisa. Sawa, so what is that one thing yenyewe ukikuja KU unasemanga, yani lazima iko kwa memory yako, that one thing moja yenye lazima ukumbuke ukikuja KU?
Kutembea. KU unaweza tembea, unaweza tembea ndio ufike penye unaenda. Alafu mpaka wanafunzi wenyewe hawajui. Hapo wengine wamesahau mpaka hostels zao. Unasikia tu kai, hata mimi nimepotea. Kai tuko Njeri tuko.
Enyewe KU kusema kweli, enyewe ni kubwa sana.
Ni kubwa. By the way, ni shamba ya eka ngapi?
Hata zihesabiki.
Hata sijui, hata hizi sabiki. Unaweza unaenda company ulijipatia Arboretum.
Aish, ni kubwa.
Sasa tuvutu tusikie kitu, ukikuja KU bana, kitu gani yenye unakumbukanga ni lazima nini?
Kuna hapa penye tunaendanga kukula panaitwa ni KM.
KM, KM.
KM. KM ndio nakumbukanga.
Kabisa.
Juu KM kuna place ya ni kama kuna place ya yenye iko chini, sawa? Alafu si chini chini as in for food. Kuna chakula place iko na food cheaper, alafu kuna place iko na chakula ile kiasi yake. So chenye napendea huko nyuma ni mtu anakula hapa pa bei rahisi, alafu anaenda kunawa mkono kule kwa expensive.
Nyinyi wanoma
So ndio aonekane ametoka kwa hiyo tiki.
ametoka kukula hiyo nini?
Yes, Kenyatta Market.
Kenyatta Market bana. So like mafans, najua mna mafans wengi hapa KU bana. So nataka muongeleshe pale bana. Tuanze na Muchungaji. Ongelesha mafans wako KU.
Mafans wetu ama mafans wangu wa KU tunasema ni asante sana kwa kuendelea kutusupport. Wacha tuendelee kushikana mkono na Mungu ni mwema, mbele ni kuzuri, tuendelee hivyo hivyo. Na maybe ningependa ku encourage wale ambao maybe wako na talanta na wanasema one day I would want to be like Smart Joker, one day I would want to be like Muchungaji or mtumishi or mtu yoyote yule. Usikufe moyo, fanya chenye unafanya na wewe utaweza.
Kuna mafans hapa KU. Tebu award to your fans.
Award.
Award ama what to your fan. What to your fan.
Oh. Oh. Asante sana, nyinyi ni wazuri kabisa. Alafu mimi kama mwanaume ningependa kuwaambia wenye mko huko nje, weza we ni mwanaume ama mwanamke, ama we ni msichana ama mvulana, usijifinye na maneno inakusumbua umeweka kwa roho.
Funguka. Funguka, funguanisha, share na watu. Kwanza students, we are going through a lot. Maybe our parents are not financially stable. We are just silent with such issues. Maybe we have issues with our parents from home. Tunanyamazia. We don't want to share with lecturers. Hatutaki kuongea. Please, usikae na maneno kwa roho yako. Ongea. Kila mtu ako na sonona, depression inamkula polepole, iko na viwango zake. Mimi naweza penda tu kusema hivi, simama na issue yako, ambia the next person, ambia the next person.
Kabisa.
Wakiifanya ikuwe udaku, ndio itakuwa normal. Lakini usiporuhusu issue yako ikuwe kama udaku, iwekwe hapa na hapa, haitakuwa kitu normal kwako, itakuwa kitu abnormal, utakuwa unaiona unashtuka. So mi nasema hivi, wanaume mayouth wenzangu, mambo ya kujifanya ati sasa we ni mwanaume, sasa ati sijui umepashwa tohara, umeinitiatiwa, sasa we ni mwanaume, ati uliambiwa na ango yako we ni mwanaume, usifanye hivyo. Wachana na ango yako. Saa hii maisha yanakimbia mbio. Saa hii ukikuwa na girlfriend, hiyo girlfriend ndio either depression ingine, ama girlfriend akiwa na boyfriend, huyo boyfriend ndio mlima ingine ya depression. Share to people, let people assist you. Yes. Na ndio maana sisi, mimi na mchungaji na huyu mwenzangu Joseph, tunaambia watu wa visit website fulani inaitwa Mindful Kenya.
Ukweli.
Ni website yenye ukiingia pale unapata guidelines on how you can curb hii mambo ya depression. So ingieni online, tafuteni Mindful Kenya, try to learn there how you can deal with depression. Kizungu imepotea tu, ndio hivyo.
Imeisha.
Mungu awabariki sana. And I am the sweet joking, smooth smiling, smart joker from Kibra, lawyer wa Timafisi with a personal baby face, food psychologist mwenyewe. It is very hard to create a joke. That is why I crack it.
Oops. Hello, umeweza. Sasa wewe ndio unali hii mambo ya mental health, labda uongee tu one word tukimalizia.
Hiyo mambo ya mental health kama vile mwenzangu ameongea na nafikiri ameshasema kila kitu. So kitu kenye kiko ni hii, wewe na hapa duniani, hata hapa penye tuko saa hii, kila mtu ako na depression. Because na amesema kuna depression iko na viwango. Kiwango yako inaweza kuwa ndio imefika nusu kilo. Kiwango ya mwingine imefika 1 kg, kiwango ya mwingine iko 10 kg. So ni vizuri kuongea, tafuta mtu mmoja friend mwenye unaweza share na yeye, na kama uwezi, maybe imekuwa ngumu kabisa, then tafuta hata kama ni lecturer, muongeleshe, mwambie bro ama mkuu, mimi na pass through this na ningeomba unisaidie, na utasaidika na itaweza kukusaidia sana.
Okay. Thank you very much manze guys for coming manze, na mnakaribishwa KU every time manze.
Asante sana.
So you've heard it manze. Leo at least we've tackled a very important issue, depression, mental health manze. Make sure umefika hiyo website. Umesema website inaitwa
Inaitwa Mindful Kenya.
Mindful Kenya.
Yes.
So make sure manze umefika hiyo website utasaidika. So from us to you guys manze, tutasema tu adios. Goodbye.
Asante sana.